Wangu.
Beba.
Sasa babako nataka kidogo tuongee.
Oya babu we. Mbona kazi unafanya kilele mama mwanangu? Kazi ndio tunaelekea kumaliza hapa na wewe nakuona unazembea tu. Yaani kisha toka hapo mwanangu kwenye mgao mimi sitokuhesabu mwanangu, kae ukijua kabisa. Oya. Oya. Pole mwanangu.
Asi fresh mwanangu.
Sema nini? Wewe usiwaze mwanangu. Kikubwa nenda nyumbani nitakuzingatia hata jero mwanangu.
Sasa jero tena kazi yote hii mwanangu.
Kazi namalizia mwanangu, kazi bado haijaisha.
Sasa mwanangu kazi imebaki kazi gani sasa ile mwanangu mimi kumia kidogo afu nataka unipe jero mshikaji wangu.
Wewe ushaumia huwezi kufanya kazi.
Sababu mambo gani sasa mwanangu tunafanyana mwanangu hayo?
Cha kufanya, nenda nyumbani ukaangalia utaratibu ujitibu.
Poa mwanangu, poa usifanye hivyo bwana, usifanye hivyo mshikaji wangu. Sasa mwanangu
Kazi namalizia mimi, wewe unaenda nyumbani kwenda kujitibu huo mguu babu, mbona uelewi? Utapata hata jero, basi nitakuongezea buku.
kazi yote nilioifanya hilo nipe buku rafiki yangu.
Tatizo mwanangu hutaki kunielewa. Utakuja kukosa hata jero, mimi nakwambia. Mimi mwenyewe akili yangu sifuri mwanangu. Nina akili moja tu ya kuvukia barabara kuangalia huku na huku.
Acha roho mbaya mshikaji wangu, haya maisha tu.
Hebu nenda nyumbani mwanangu kajitibu basi mimi nimalizie kazi, mbona hutaki kuelewa mwanangu?
Mganga. Mwana wane kijana, naona una nyota kali, una nyota ya tobo kutoboa. We mganga haujui. Mlete mkono, lete mkono. Kijana, una nyota kali, una nyota ya kupata hela, una nyota ya kupata hela, una nyota ya kuwa bosi, ila unaonekana una beti sana mkeka. Unaonekana una maisha mazuri, ila tu maisha yako mwenyewe unajiendekeza. Maisha yako yamekuwa kama kiwete, mguu ndala, mkono ndala. Na huko ulipotoka mama yako kakupigia simu ya matatizo. Uongo we mganga haujui? Umepigaje hapo?
Ni kweli mganga anachokisema. Mimi kazi sikosi. Yaani nikipigiwa simu ya hela tu na simu ya matatizo hapo hapo inaungana. Yaani mimi hata sielewi mganga, ninachanganyikiwa, sielewi.
Maisha yako duni, maisha yako kama kiwete, mguu ndala, mkono ndala. Kila unapopata hela kwako.
Simu za matatizo hazikosi. Wakati unatoka nyumbani, mama alikupigia simu akakwambia shida na matatizo yalokuwa kwenu. Wewe una nyota ya hela, ila unapenda kuleta shoboshobo na watu wanakutengeneza na kukufanya vitu vingine. Umenielewa? Nimepigaje hapo? Unataka utajiri, unataka utajiri, ngoja tuwaite mizimu.
Vipi bwana wewe? Naona umekuja kwa mganga kiselekela, au sio bana? Yaani tatizo lako wewe sela sana. Tatizo lako wewe unapenda sana kubeti. Ile kuko umekuja kwa mganga kisa hapa. Yaani nitakukalawila wewe mtu nzima mpaka utapata manoti. Umenielewa? Umenisoma hapo? Haina shida. Sasa nataka nikueleze kitu. Umenisoma? Si kwetu Nkunya na Nganga kule tunapenda kutoa maelekezo yenye akili. Mtu nzima wewe unanielewa? Umenisoma? Umenikariri? Nataka nikupe kitu sasa. Unapotoka hapa, unapoelekea huko mambo ya mtaani kwako huko, unachokuta njiani sikiache. Umesoma? Na unachokikuta chochote upite nacho. Umesoma? Na unapofika kwako pale kwenye nyumba ya kimaskini, utalala hivyo hivyo na nguo zako chafu. Umesoma? Ila asubuhi unapoamka utaamka kitajiri, utaamka na miela kedekede. Umesoma? Utaamka kwenye nyumba nzuri. Umesoma? Ila sasa nataka nikupe masharti yake. Umenielewa? Nataka nikupe masharti yale ambayo hata nikikupa yaweze kukuingia. Nakupa masharti. Unapofika pale kwako pale kitandani usilale. Umesoma? Halafu sasa inapofika saa 1 jioni, umesoma? Sitaki tena upige kelele, yaani nyumba nzima ikae totoro kama kigodoro. Umesoma? Halafu nataka nikupe masharti mengine, kwa sababu utaendesha ndinga. Unapoendesha ndinga lako lile, usipende kuvaa viatu, ni marufuku. Umesoma? Umekariri? Nataka nikupe na sharti lingine. Umesoma? Inapofika usiku usiongee na mtu yoyote mpaka anapofika alfajiri. Umesoma? Kiza kipambazuke, kukuche. Umesoma? Nadhani umenielewa. Sasa naondoka kwangu na nganga nkunya nkalawila. Umesoma? Umenikariri? Yeah. Nasikia harufu, nasikia kiki za madufu. Umepigaje hapo? Nadhani umeongea na wakubwa.
Mganga, wakulu wamekuja hapa wameniambia, yani leo hapa leo nimelala hapa. Leo nimeweka maskini leo. Nikienda nyumbani, nitakulala kwenye nyumba ile ile, lakini nikiamka tu naamka kwenye nyumba nzuri, yani ile nitakuwa tajiri yani. Nitaamka kwenye utajiri yani, nitakuta mimi kede kede na babangu nyumbani atapona mganga.
Utajua hujui. Pesa zipo, hela zipo, utaishi kwa kuenjoy na kujimwaya mwaya, mtoto wa kiume. Umensoma, umenikariri, nimepigaje hapo?
Kama misomisondo hapo hapo.
Njia pita sisi. Dadangu, kwanza nimefurahi yako kwa kukubali wito wangu. Nimepaki gari pale, nimeanza kutembea na kufuatilia. Hatimaye nimekupata dadangu. Kiukweli nimekupenda. Nimevutiwa sana kuwa na wewe. Na pili natamani sana uwe mke wangu na ikiwezekana hata leo nikuoe.
Yaani nikisikia swala la ndoa hata mwenyewe navurugwa nachanganya, maana naitamani ndoa muda mrefu sana. Lakini nikikuangalia yani uko vizuri tu, lakini kuna kitu cha utofauti ulicho nacho. Viatu hauna, unatembea pekupeku.
Kumbe viatu. Usiwaze kuhusu viatu, unajua hata kina Mwisho Mtoto anatembea bila viatu, alafu sisi matajiri wengi tunaishi kwa masharti masharti. By the way, siwezi kushindwa kununua viatu, lakini kuna maisha tu ambayo tunapitia pitia matajiri wengi, kwa hiyo usiwaze. Ile lingine utalijua zaidi tukiwa kama wanandoa, si unajua dadangu. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba tu kama utaweza, kama itawezekana pia hata leo ikiwezekana mimi nitume washenga kwenu waje, afu ujeni ndoa ifanyike.
Ni jambo la heri kwa kweli. Maana haya, niambie.
Basi dadangu, mimi ungenipa namba yako alafu ili mimi nifanye jambo la kunania washenga hapo waje ili mambo mengine yaendelee.
Acha nikuandikie.
Sasa dadangu, mimi nitakupigia, sawa?
Sawa, nasubiri simu yako. Karibu. Karibu.
Asante mambo.
Poa.
Asante. Mimi nakaa mtaa wa pili pale katika. Sasa nilikuwa napita pita tu hapa hivi ndo nikaona nigonge kwa sababu mtaani mambo magumu dadangu. Kwa kama kuna kazi yoyote humu ndani, mimi kazi yoyote ile nafanya. Ila siibi tu. Kazi yote nafanya, kumwagilia maua, kusafisha uwanja na kupalilia palilia humu. Mimi nafanya tu dadangu.
Vijana siku hizi nyie. Sio panyarodi kweli wewe?
Hapana dadangu. Mimi nakaa mtaa wa pili tu hapo. Saidia dadangu.
Kwa kifupi siwezi kufanya maamuzi peke yangu. Naishi na mume wangu. Kwa hiyo karibu ndani naye akusikilize. Karibu.
Asante.
Karibu kae. Honey. Darling.
Oh, baby.
Kuna mgeni.
Mpenzi wangu mimi nimepumzika vipi mpenzi?
Kuna mgeni.
Nge. Nani? Joroboy.
Kumbe mnajuana na huyu.
Achana nao bwana. Kwa nini kwani mama?
Nimesikia tu geti linagongwa hapo, nimeenda kufungua, ninakuta huyu mtu ana shida na kazi. Yaani kwa jinsi alivyo hali yake nimemwonea huruma. Nikaamua tu nimwambie aingie ndani. Yaani nimeshindwa kueleza.
Hujamwambia? Basi haina shida mke wangu. Wewe nenda, mimi ngoja nimalizane naye. Sawa?
Sawa.
Wewe nenda. Bwana Joroboy.
Mwambie mwanangu.
Fresh kama kawaida.
Upite nyumba kule.
Jamani, usiku uliniambiaje siku ile tulikuwa tunabeba tofali pale?
Kumbe.
Pia kuvukia barabara. Sasa hiyo hiyo akili ya kuvukia barabara hii. Beti.
Lakini mwanangu, kazi
Nguzu bwana tuko.
Wa baba.
mwanangu.
Ni mwenyewe na akili moja kama ulivyosema wewe vile vile. Sawa? Mimi na akili yangu moja kuendesha familia yangu tu. Oa state gate lile pale.
Kila wewe imeshapita mwanangu.
Blaza nishakwambia swali hivi. Nyanyuka. Baba.
Sema nini mwanangu?
Blaza, mwenyewe na akili moja kama ulivyosema wewe mwenyewe vile vile, sawa? Oa, nyoosha babu. Changamka mwanangu, vipi babu? Nashangaa shangaa mjini hapa. Unaambia utakuja kuolewa, na utaolewa mjini hapa, ondoka kapambane sasa. Oa wai hapa. Au je nikufungie? Oa twende. Oa wai tembea. Chapo babu chapo. Baba. Baba. Mzee wangu. Samahani bwana baba yangu. Usinichukie mimi mwanao mzee wangu. Samahani kwa hicho ambacho umekikuta baba. Lakini sisi ndio maisha ambayo tunaishi, ndio tunavyoishi hivyo babangu. Kwa hiyo usijisikie vibaya babangu, na ikilingana kwamba na wewe umekuja bila hata kututaarifu, umekuja tu ghafla. Natamani ungenitaarifu afu ningejua nifanye namna gani ya kukuwekea mazingira mazuri ya kufikia.
Koma. Taarifa ya nyoko. Yuko mama yako ulikuja kutoa taarifa. Mimba yake nakumbuka ilikuja tena sina hata mia. Tunakimbizana kimbizana kwenda hospitali, mkoni sina kitu babako. Naona bahati tu. Ingekuwa sio wakunga kijijini angekubana pale kwenye kona kafa kabisa. Sasa kuniambia taarifa, taarifa. Wewe ulitoa taarifa wakati unazaliwa? Hafuati masharti. Vua viatu, kaa chini, usiingie kwanza ndani. Umekuwa mwanajeshi mwanangu Peter.
Yaani tunaomba tu utuelewe babangu. Sio kama tunakudharau kuweka hapa nje. Tunataka tu kueleza yaliyopo hapa nyumbani. Tunakuomba sana, tuko chini ya miguu yako.
Angalau hata mtoto mzuri mweupe mke wangu anaongea sauti nzuri inaweza ikamshawishi babake. Taarifa, taarifa ya nyoko. Kwa hiyo mnaishije hapa? Ni masharti ya aina gani mmeyapata wapi?
Mamangu muelezee maana.
Mzee wangu, nadhani kama unakumbuka kipindi kile umenipigia simu kipindi bi mkubwa akiwa anaumwa. Ndipo nilichukua maamuzi haya kwa sababu sikuwa na alternative yoyote ile, kwa sababu maisha yangu yalikuwa magumu sana kipindi kile. Ulivyoniambia mama anaumwa, ndo nikafanya jukumu la kwenda kwa wataalamu, ndo akanipatia hivi vitu ambavyo ninavyo babangu. Na wewe unavyoishi babangu kijijini unatamba ni kwa sababu ya hivyo vitu ambavyo nilivyofanya babangu. Lakini utanisamehe, lakini haikuwa ni dhamira yangu, ila kwa sababu mama alikuwa anaumwa kipindi kile, sikuwa na jinsi nyingine tena ya kufanya.
Ukaenda kuchukua dawa za utajiri.
Sasa nikasema ndio baba, lakini utanisamehe tu kwa haya ninayokuambia.
Ngoja kwanza. Kikubwa haujaniua, haujanitoa kafara mimi wala mama yako. Hizi dawa ni za Mtwara au za Tanga, za Wakinga. Hizi dawa za Kichaga. Unakuwa na pesa nyingi lakini unakuwa baili. Unatembea pevu kama unavyofanya. Kwa hiyo sasa ngoja. Ila kwenye gari naruhusiwa kupanda.
Na kuangalia TV mwanangu. Kama kuangalia TV na mambo mengine.
Unaangalia masaa 24 lakini kwenye viti haukai.
Hilo halina shida baba, naangalia kabisa.
Na sharti lile lile la kutokuongea ikishafika saa 1. Sawa baba, naomba nikupokee mizigo yako. Karibu ndani. Viatu naweka tu hapa chini. Karibu.
Mwanangu Peter, Pata wapi? Kondoa. Wapi? Singida.
Tanga hicho mzee.
Tanga watoto weupe kama hawa wapo. Tanga kijiji cha mahaba tu, watu weupe weupe hamna. Mke wangu,
Beba.
sasa babako nataka kidogo tuongee.
Nakusikiliza babangu.
Hivi mwanangu Peter huwa anarudi saa ngapi?
Kwa saizi bado.
Atachelewa leo kurudi?
Anachelewa labda kwa mida saa 12.
Sasa mke wangu, hivi ya masharti ya humu ndani kwamba ikifika saa 1 tu hamna kuongea. Nilikuwa nawaza mke wangu, hivi mnapokuwa mnatafuta mtoto huwa mnakuwa kimya kimya tu hamuongei?
Baba, maswali gani hayo? Basi yananihusu mimi na mwanao.
Hamna, yaani nawaza kama kimya kimya tu hamuongei hata inogi.
Baba, kwa sababu hiyo ni siri ya chumbani ya mimi na mume wangu.
Sawa. Sasa hilo ni mzuri sana mke wangu.
Asante baba.
Basi hapo unaniogopa wakati mwanangu mwenyewe nimefanana naye. Alafu sisi kabila yetu hata ikitokea mtoto amekufa baba analisishwa mke wake.
Baba. Yaani ungejua ninavyokuheshimu babangu. Mambo gani unaniletea? Kweli hata wewe wakutaka kumsaliti mwanao? Kwa hata na aibu babangu jamani.
Kucha zako ni nzuri.
Baba, una tatizo gani?
Tuyaache hayo upwiru.
Sasa shikamoo. Yaani baba lakini baba utani wako hujaachaga tu mpaka leo. Huku mjini bana baba.
Utu tujiti kijijini hakuna, tunatumia nyoya la kuku. Sasa
Au unachukua kiberiti kile watu wa njiti huko.
utu tuna raha.
Kinatekenya.
Naona mtu na babake jamani.
Yaani mzee wake bana. Ah, waifu.
Haya, baba karibu maji.
Asante.
Asante, vipi?
Safi.
Sasa baba maziwa.
Baba hanywi hivyo. Yamekuwa maziwa hayo jamani.
Tumezoea kwenye makombe ya plastiki yani.
Sasa mzee unakunywa kama maziwa.
Huko mjini yani.
Mm.
Hizi taa nyingi hizi zinakula umeme.
Hamna, kawaida tu baba, si unajua.
We, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yaani angekuwa Magufuli wewe ni mfuja uchumi wewe.
Baba hizi ni kama urembo tu, hizi zote ni urembo tu baba. Kwa hiyo hizi hazina shida.
Na hapo zingine hazijawashwa. Hizo tu.
Kuna zile hazijawashwa.
Kuna zingine si unaona kama hizo zipo giza, zingine ndogo ndogo zipo nini.
Pita mwanangu umejipata.
Kawaida tu mzee wangu. Vipi nyumbani mama anaendeleaje?
Mamako kama ulivyotutumia ile hela tumetatua matatizo kidogo, mashamba walikuwa wanatudai tumetatua tatua, afya yake ipo imara.
Mm.
Kimkokota tuje mjini kidogo tuone magari. Mamako hataki. Kwa hiyo amelizika tu kwa kule alimelima mboga mboga aendelee kulima. Mimi nikaona kukaa na huyu mzee, ngoja nije mjini nione damu changa.
Afu wewe mzee unajua. Hapo mzee bora hata mama angekuja. Maana wewe mzee wewe tungekuja
Hatutaki tuongozane, si unajua tumezoeana miaka mingi na mamako.
yaani hujaachaga.
Kwa hiyo tupishane pishane, mimi nikitoka kule ndo aje.
Ndio mzee wewe hujaachaga.
Kwa hutaki kuongozana na mke wako.
Eti vipi? Afu lile shamba kule vipi tunaweza tukaenda tukalilima? Sina tukalima hata nyumbani mke wangu siku moja moja.
Kubwa, si tunaweka tu watu wanalima.
Lipi? Alafu mzee anaenda kusimamia lile kule bondeni kule.
Ah! Kule ile anakoshuka maji kwenye poromoko kule.
Kule chini kwa sababu tukalima hata mpunga tu kule watu, maana naona mpunga unatoka sana.
Pale weka mpunga lakini usikose migomba. Kuna maeneo pale migomba huwa inastawi sana, ndizi. Yaani naona watu wengine ambao wanajaribu jaribu upande wao wanafanikiwa sana. Uweke hela mwanangu.
Mimi najua baba nikikupa hela baba utasimamia. Sina kujua babangu tulikotoka mimi na wewe. Si ndio mke wangu? Tukimpa tu baba hela hapa akienda nyumbani
Ndio maana
Lakini sasa hivi sio msimu wake.
atasimamia.
Subiri miezi mitatu ijayo, kishafika mwezi wa 9 wa 10 hivi mambo yataenda vizuri.
Haina shida baba, mimi nadhani kupata mwezi wa 10 ule, ili ukienda mwezi wa 10 ule wa 11 ule unasafisha mashamba. Hadi wa 11 si ndio mnapandaga? Tutamwambia na mdogo wangu atatengeneza mbegu za nani? Za mpunga, afu utapanda, si ndio baba?
Hamna shida.
Ujisikie huru, si nyumbani vizuri.
Sasa si mwende tu chumbani na mwanangu mkatafuta hata mtoto mwanangu, umekaa sana. Una mbegu mwanangu.
baba, jamani.
Nipe maneno yako chaka.
Nenda nenda na mke wako bwana.
Bwana, mimi naenda kupika.
Unaenda kupika wapi mama?
Na nikawapikie.
Basi baba, sisi tuko. Tunakuja mke wangu. Hiyo glasi usisahau.
Za huko.
Nzuri za huko.
Salamu mwanangu. Sasa nisikilize kwa makini. Huku bwana kakako ana maisha mazuri, ila anaishi kwa masharti sana.
Masharti gani tena baba?
Nyamaza, sikiliza sasa. Nitakueleza nikija huko. Ila nataka unirushie kama 50,000 hivi, na jambo langu nataka nifanye. Si unajua mimi sio mtoto mdogo kupangiwa masharti nifanye nini na nini.
Ah, umeshaanza tena baba.
Wewe nawe mtoto wa kike ni rafiki wa baba, wa kiume ni rafiki wa mama. Kwani wewe uonagi kakako anavyomtumia vitenge mamako? Mimi analetea msuli tu. Kwa hiyo wewe ndio rafiki yangu. Binti yangu tumie 50,000 hata 49.
Ah, basi usijali, nitakutumia.
Haya mwanangu.
Baadaye.
Kuwa huru. Habari kwako.
Asante.
Unaongea?
Mke wangu, tumwahi mzee hapa.
Ndio mume wangu.
Sio atakuwa kalala sasa hivi, wewe kajifungia kweli.
Japokuwa kazi yani nimefanya tu haraka haraka sijaimaliza. Sijui bosi kesho
Ah, hamna shida mke wangu, si unajua. Jifungia. Baba.
Baba.
Baba, mbona afungui huyu mzee vipi? Ah.
Au kalala.
Ulalaji gani sasa?
Pengine kalala kapitwa na usingizi. Unajua usingizi.
Baba.
Baba.
Au hebu chukua funguo mke wangu kwenye begi, funguo hapo itakuwa kalala mzee. Mzee. Ha.
Baba. Kulikoni?
No, naomba nauli niondoke nyumbani.
Sasa nauli ya nini wakati muda ambao tulikubaliana bado baba?
Kuna shida gani kwani baba?
Huyu nani baba? Huyu nani?
Eti wewe nani?
Mzee usinizingue, nipe hela yangu niende.
Hela tena.
Nenda na hela tena mzee wangu.
Na maana baba, ushaanza hadi kununua wanawake. Si mwanao huyu?
Wewe na wewe ungenisikiliza yangefikia hapo.
Ningekusikiliza nini? Haya babangu, yani hivi, ai kofia umegeuza.
Hivi kumbe wewe mzee wewe. Yaani wewe binti wewe. Wewe unashindwa kutafuta vijana wenzio mpaka unakuja kuhangaika na wazee kama hawa bwana.
Wewe nimemnunua, mpe 3000.
Si baba yako huyu? Si sawa na mwanao huyu baba?
Alafu wewe. Wewe ulikosa vijana wenzio mpaka uamue kutembea na wazee kama hawa.
Wewe huyu mamako mdogo. Msikiliza, mpe 3000.
He? We mzee, nani unampa 3,000? Tulikubaliana shilingi ngapi? 5,000.
Sasa 5000 muda mfupi tu.
Mbona unanichanganya?
Muda mfupi tulikubaliana 5,000.
Nilipie.
Afu faza.
Vipi?
Wewe mzee. Hebu ngoja, mke wangu ngoja. Ngoja. Huyu tutaelewa.
Na maana kakosa kazi za kufanya mpaka aanze. Yaani hata huyu jamani si baba yako huyu?
Na hii ni kazi ya kufanya, tunapata hela.
Naomba 1000.
Afu wewe mzee.
1000 tulikubaliana shilingi ngapi?
Wewe mzee, wafu usinitibue.
Dada bye, siku nyingine nihitaji.
Mamangu pole baba.
Hebu nenda nenda nenda.
Nenda nenda.
Nenda nenda bwana, nenda.
Bye.
Ah. Wewe mzee. Wewe mzee. Mke wangu chukua begi upeleke ndani. Pakikucha kesho. Tutajua.
Ah, mimi nishageuza kila kitu, uchawi hauendi kwa mentali.
Baba, yani unakosea. Unakosea babangu, unakosea.
Mzee sasa hivi muda umeisha, sasa hivi nataka ulale. Alafu kesho tutajua.
Yaani unakosea kabisa.
Hapa sasa hivi shabaki nusu saa tu. Kwa tunabaki kimya. Kimya. Alafu kesho pakikucha sasa. Tutajuana. Wewe si umeamua kufanya hivyo? Ushakosea mara ya kwanza baba. Mara ya pili baba. Hii sasa hivi umezingua baba. Unaondoka. Nilishakwambia kabisa. Hawezi kuondoka hapa mpaka masharti ya hapa yakamilike. Siwezi kumuua mke wangu na mama yangu. Unaondoka wewe. Ulokosea. Shakwambia kabisa mimi. Shamaliza. Nishamaliza nakwambia. Mke wangu umeondoka na funguo.